Na hivi sasa tuangazie yaliyomo ndani ya kapu letu la biashara. Halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB imeanza kuwafidia wakulima walionunua mbolea ghushi. Wakulima walioathirika wametakiwa kuwasilisha rasmi kwa kujaza fomu zilizoko kwenye maghala ama vituo walikonunua mbolea hiyo ghushi. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao imewataka wakulima walionunua mbolea kutoka kampuni ambazo shughuli zao zimesitishwa kwa muda kufikia kwenye maghala ama vituo walikonunua mbolea hiyo ghushi wakiwa na vitambulisho vyao vya kitaifa. Na endapo mkulima alinunua mbolea hiyo ghushi na hajaitumia, anaweza kuirejesha katika maghala ya halmashauri ya NCPB na kupatiwa mbolea nyingine ya thamani sawia ya pesa. Halmashauri ya nafaka na mazao imesema kwamba kufikia sasa imesambaza mifuko milioni 3 ya mbolea na kupanda mifuko mingine 300,000 ya mbolea ya kunyunyuzia mimea kwa wakulima katika msimu sasa wa mvua ya masika mwaka huu.
Make sure that farmers do not costs which really were not contemplated within their budgets, and we'll be able to work out a formula and see how we can really indemnify our farmers.
Wakati huo huo, wadau katika sekta ya afya na bima wametoa wito wa kuangazia upya utoaji huduma za matibabu kwa kutumia teknolojia ili kurahisisha utoaji huduma hizo, utumizi wa data na kubuni mfumo mpya wa kushughulikia changamoto zinazosibu sekta ya afya. Mkurugenzi mkuu wa M-Tiba Peter Pricketts anaunga mkono matumizi ya teknolojia katika kuendeleza ubunifu na kudhibiti gharama ya huduma.
Insurance companies, it means that the connection with the individual means that there's real-time customer feedback and real-time data insights, which allow insurance companies to make sure that their clients can be served better.
Hatimaye wakulima katika kaunti ya Kiambu wanahimizwa kujiunga na vyama vya akiba na mikopo ili kunufaika na mikopo ya riba nafuu ya kuwawezesha kuimarisha kilimo biashara. Mkurugenzi mkuu wa chama cha ushirika cha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa cha Githunguri, Charles Kioko, amesema vyama vya akiba na mikopo vimekingwa dhidi ya msukosuko kwenye riba za mikopo, ndiposa vinapewa wakopoaji utulivu wa akili.
We have a vehicle for saving, and then we also give them a loaning facility. So GDC is here to work with the people for the social development of them. Our mission is to make sure that we uplift the socio-economic lives of our members.
Ian Muse, Darubini.